Waswahili wanasema liingialo mjini si haramu. Desturi ya mtaani kwetu kwamba mtu ukimaliza skuli, wengine hata hawajamaliza huwa wanasafiri. Kipindi kile tunaelekea South Africa. Kwa hiyo nilikumbwa na safari ile, kaenda nikarudi.
Umemaliza darasa la saba.
Maliza tu darasa la saba. Sasa nilivyorudi wazazi wangu ndo wakaona huu sasa huu mwendo huu unaweza ukaharibu hali.
Kwa mwendo huu utamkosa.
Nikapelekwa nyumbani Pemba. Alhamdulillah, nilipofika pale kawa sina harakati nyingine zozote, nikatia nia sasa nasoma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji na msikilizaji wa NCHA KALI Podcast, karibu sana kwenye podcast yako pendwa ya NCHA KALI, ikiwa tunaendelea na msimu maalum wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, msimu ambao sisi kama NCHA KALI Podcast tumechagua kujikita katika kuzitazama simulizi za hatua za mabadiliko za watu mbalimbali ambao tunakuwa tumewaalika kwenye NCHA KALI Podcast. Mimi naitwa Rajab Msami, niendelee kukumbusha tu ya kuwa unaweza kufuatilia mfululizo wa podcast ambazo tumekwisha kuzifanya kupitia katika platform zote za podcast ikiwemo Google Podcast, Spotify, kote huko utatupata kama ADPlus Swahili. Kama ungependa kufuatilia podcast hizi kwa kutazama, basi unaweza kufanya hivyo kupitia katika channel yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina la ADPlus Swahili. Hakikisha una subscribe channel hiyo, lakini una click pale kwenye kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa kila tutakapoweka podcast mpya. Lakini ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kila siku muda na wakati kama wa leo, hakikisha unakuwa mbele ya runinga yako umetune kituo chako bora kabisa cha televisheni Africa TV2 kuweza kufuatilia NCHA KALI Podcast. Leo ni siku nyingine na tupo na mgeni ambaye yeye pia tutakwenda kutazama na kusikiliza simulizi za hatua zake za mabadiliko. Leo tunaye ustadh, yeye ni mwalimu wa madrasa, ndugu yetu Mwalimu Idrisa Juma Ali ndiye atakayekuwa mgeni wetu katika NCHA KALI Podcast siku ya leo. Tutakwenda kusikia simulizi za hatua zake za mabadiliko tangu kuzaliwa kwake mpaka kuweza kuwa mwalimu wa madrasa ambaye leo tuko naye katika NCHA KALI Podcast. Ustadh Idrisa, karibu sana kwenye NCHA KALI Podcast. Nikupe fursa uweze kuwasalimu wanaotufuatilia kabla hatujaanza mazungumzo yetu. Karibu sana.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba yao, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana. Kama nilivyotangulia kueleza, tupo hapa kwa ajili ya kuangazia hatua zako za mabadiliko. Tunaamini hakuna mwanadamu ambaye hapitii hatua za mabadiliko kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine, lakini hatua zetu za mabadiliko tunazozitazamia zaidi kwenye NCHA KALI Podcast, tunajikita kwenye yale mabadiliko ya mtu kuweza kujitambua, kwa maana ya mabadiliko ya kiimani, mtu kuweza kuwa mu'min ambaye anatambua wajibu wake, anamtambua Mola wake, anatekeleza maamrisho ya Allah kwa kadri alivyojaliwa, huku akiacha makatazo yake kwa kadri alivyojaliwa. Kwa hiyo nikukaribishe sana tuweze kuangalia hatua zako wewe za kimabadiliko. Tunafahamu kwa umri wako, lakini kwa majukumu unayofanya katika kuhudumia umma kwa maana ya kufundisha dini ya Allah, bila shaka kuna safari ndefu kidogo kutoka utotoni mwako mpaka kuweza kufikia hatua hii ambayo unayo leo. Tuiangazie hii safari yako, tuanzie hapo. Safari yako ilikuwaje mpaka tukaweza kumpata Maalim Idrisa ambaye tuko naye leo, anaifundisha elimu ya dini ya Allah na mpaka tukaweza kumwalika katika NCHA KALI Podcast. Karibu sana.
Asante sana, shukran Sheikh. Allah akuzidishie nuru.
Atuzidishie sote.
Amina ya Rabbi. Kwa hakika kama ulivyokwisha tangulia kusema kwamba ili kufikia hatua hii basi kuna hatua nyingi unapita.
Naam.
Na kwanza mimi jina langu kamili kama ambavyo umenitambulisha, lakini mwenyewe hupenda kujitambulisha kama ambavyo ametutaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Idrisa Juma Ali Salum Abdallah Khamis Shaksi.
Ndio. Sallallahu alayhi wasallam.
Kunia yangu ni Qusay.
Okay.
Na mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam.
Masha.
Mzaliwa Dar es Salaam, lakini asili yangu ni Mzanzibari.
Okay.
Na lakini alhamdulillah nimezaliwa Dar es Salaam, nimepata malezi Dar es Salaam. Katika hatua zangu za kusoma nilianza kusoma Madrasatu Zainul Abidin tahta riayatillahi subhanahu wa ta'ala, ambayo ipo Tandale.
Na mwalimu wangu ambaye amenisomesha pale anaitwa Maalim Musa Mustafa.
Okay.
Naam. Na nilisoma pale kwa muda wote, sikuwahi kusoma madarasa nyingine yoyote.
Ah, umesoma pale mwanzo mwisho.
Naam, katika hizi madarasa zetu nimesoma pale mpaka nimepata balighi nikiwa pale, alhamdulillah.
Mm. Mm.
Nilimaliza skuli hapa hapa Dar es Salaam, lakini katika hatua za utundu utundu na utoto nikahamishwa, nikapelekwa nyumbani sasa Zanzibar, Pemba.
Mm. Zanzibar. Mm.
Lakini kabla ya hapo pia katika hatua hizi kuna jamaa wanaitwa, walikuwa ni Wapakistani, na sisi tulikuwa na desturi pale madrasani kwetu, kila Ijumaa tunakwenda Raudha Masjid Kisutu.
Ndio. Mm. Mm. Kisutu ndio.
Naam, pale nilipata nafasi ya kusoma kwa sababu mimi ndo nilikuwa nawakilisha madrasa katika usomaji wa Qur'ani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikapata opportunity pale ya kwenda kusoma, ilikuwa ni Pakistani.
Mm.
Lakini haikuwa bahati,
Mm.
sikuwahi kwenda, lakini nilichaguliwa kwenda.
Hukufanikiwa. Allah kukadiria kwenda.
Kwa hakika
Okay, kabla hujasahau tuangalie hapa ilikuwaje ukachaguliwa halafu haikuwa kadari.
kiukweli sielewi sababu gani ilisababisha nisiweze kwenda, lakini nilichaguliwa kwa sababu ya kwamba mimi ndo nilikuwa nawasilisha madrasa, nawakilisha usomaji wa Qur'ani na vitu vingine vidogo vidogo, nikiwa na umri mdogo takriban miaka 13 14.
Eh. Mm. Na unawakilisha madarasa. Mm. Mm.
Lakini ile nafasi sikuipata.
Kwa kumbukumbu zako hukumbuki nini kilitokea?
Hapana.
Okay.
Unajua ni kwa sababu ni mambo ya kiuongozi, sisi hatukuweza kujua.
Kwa hiyo na kwa wakati huu umri ulikuwa bado mdogo, kwa hiyo kufahamu kweli wakati mwingine inaweza ikawa ngumu.
Naam, naam, kwa hakika nikabaki pale pale Tandale nikisoma Zainul Abidin.
Kwa hiyo ukabaki tu pale pale Tandale. Mm. Mm.
Lakini nilipomaliza darasa saba, sisi mitaani kwetu tuna desturi
Mm.
ya mtaani kwetu kwamba mtu ukimaliza skuli, wengine hata hawajamaliza huwa wanasafiri.
Mm. Ndio.
Kipindi kile tunaelekea South Africa.
Mm.
Kwa hiyo na mimi ni baada ya kumaliza tu skuli nilikumbwa na hiyo safari.
Uliingia na hiyo safari, uliingia na ile joto la ujana.
Naam. Naam, kwa sababu maana Waswahili wanasema liingialo mjini si haramu.
Vijana Dar es Salaam ilikuwa joto kubwa sana kwa miaka hii. Eh.
Kwa hiyo nilikumbwa na safari ile, kaenda nikarudi.
Umemaliza tu darasa la saba.
Maliza tu darasa la saba.
Mm. Na wewe ukakumbwa. Hapo hapo kidogo Maalim Idrisa, kwa watu wa rika lako
Naam. Ndio.
watafahamu hili. Mara nyingi kwa miaka ile watu ambao walikuwa wanakumbwa sana na jambo la kwenda South Africa kidogo walikuwa ni watu ambao kidogo wana tabia fulani ngumu ngumu kidogo, wengine wanakuta masela au watu uhuni kidogo umewaingia.
Ndio. Tayeb. Kwa hakika.
Ehe. Kwako ilikuwaje?
Environment unajua mahali mazingira yetu.
Mazingira yanaathiri kweli.
Mimi ni mzaliwa wa Tandale, nimekulia Tandale, na Tandale kiukweli hali hizo ni za kawaida.
Mm, mm. Mm, mm, mm.
Ni za kawaida sana kulingana na mazingira.
Mm.
Sikuwa mtundu sana, lakini nilikuwa na ule utoto, ule utundu wa utoto ule.
Ndio. Eh, mm,
Kwa hiyo nilikumbana na hizi hali, nikenda nikarudi.
mm. Ndio.
Sasa nilivyorudi wazazi wangu ndo wakaona huu sasa huu mwendo huu unaweza ukaharibu hali.
Kwa mwendo huu utamkosa.
Alhamdulillah, Allah aliwapa fikra njema, nikapelekwa nyumbani Pemba.
Na. Okay.
Sasa kule Pemba nilipofika, hata mimi mwenyewe akili yangu ikaniambia kwamba hatua ile uliofikia si nzuri, fanya fikra.
Mm. Mm. Ilikuwa sio. Mm.
Alhamdulillah, nilipofika pale nikawa sina harakati nyingine zozote, nikatia nia sasa nasoma,
Mm.
nikatia nia sasa nasoma.
Nasoma.
Alhamdulillah, kwa kuwa wazee wetu wana asili ya haya mambo na ndio wanaendesha darsa za pale Chake Chake miongoni mwao, ikawa rahisi kwangu kusoma.
Mm. Okay. Mashallah. Mm.
Nakumbuka nilienda kwa ammi yangu anaitwa Sheikh Daudi Khamis bin Salim Shaks, ambaye kwa sasa yeye ndio kadhi wa Chake Chake Pemba.
Mm. Okay. Mashallah.
Nilikwenda na nikamwambia ammi, bwana, nimekuja nataka kusoma. Kiukweli alifurahi sana na akanikaribisha, na yeye ndio alioniambia njoo, nisiende na kitabu hata kimoja.
Mm. Mm. Kila kitu utakukuta.
Kila kitu nikapata pale. Alhamdulillah, nilianza kusoma na kumbukumbu zangu kwa upande wa kule. Tayari huko nyumbani tulikuwa tushapita, kwa sababu madrasa Zainul Abidin, alhamdulillah, walimu wetu walikuwa mahodari.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Kwa hiyo pale nakumbuka nilianza kusoma Safinatun Najah. Mwalimu wangu alianza kunisomesha, ammi yangu huyo, nikawa katika mkururo huo na akanipeleka pia skuli. Kwa hiyo kule nikaanza form 1.
Form 1.
Nikaanza form kwa sababu kule Zanzibar kuna orientation then kuna form 1. Lakini kwa kuwa tayari nilikuwa nishaanza kuwa matured, nikaingia form 1.
Ukaingia form 1.
Na kwa kuwa tayari nilipenya penya, ikawa what is your name hivyo virahisi, kwa hiyo naonekana naweza kumudu.
Ulishakutana navyo huko South Africa.
Naam, naam. Kwa hiyo nikaingia pale form 1, nikawa asubuhi naingia darsa, naingia skuli. Baada ya muda mchache nikapata kusomesha sasa pale. Wakati ule ule nasoma huku nipo sekondari, lakini tukafungua madrasa pale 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 Chake Chake ambayo inaitwa Taalimu Madrasa.
Unasoma huku unasomesha.
Kwa hiyo madrasa ile sisi ndio tukawa viongozi. Kwa tunasoma, tunasomesha katika hali hiyo mpaka nimemaliza form 4. Utaratibu ni huo.
Unasoma huku unasomesha.
Baada ya salatul fajri unaingia darsa, unaingia skuli, ukitoka skuli unaingia tena darasani kwa ajili ya kusomesha. Usiku pia unaingia tena darsa. Na darsa kubwa kabisa pale kwa kipindi kile ilikuwa darsa ya Sheikh Ali Mahawi, maarufu hivyo Sheikh Ali pale Chake Chake maarufu sana.
Naam.
Kwa hiyo tukaungwa pale, ikawa tukitoka katika harakati zetu pia tunaenda kusoma pale.
Soma.
Baadaye nilimaliza form 4. Nimaliza form 4 nikaenda zangu Fidel Castro kwa muda mchache pale, nikatoka nikajiunga na chuo cha fedha Zanzibar Institute of Financial Administration maarufu ZIFA Unguja sasa hivi.
Zifa.
Nikasoma pale certificate, nikasoma na diploma. Lakini wakati huo harakati zote hizo sisahau kusoma. Ninapokwenda nina begi langu mgongoni ambalo natia zana zangu.
No, bado naendelea kusoma.
Kwa hiyo hata pale Chwaka nilikuwa naingia pia darsa. Na nakumbuka pale nilihitimisha kitabu kimoja Muqaddimatul Hadramiyya. Nilisoma pale wapi Chwaka. Kitabu hicho na mambo mengine, lakini hicho ndo ambacho nilihitimisha pale.
Pale Chwaka.
Naam.
Okay.
Baada ya kutoka pale nikarudi Pemba. Kurudi Pemba alhamdulillah nikaajiriwa pale
Ukaajiriwa Pemba.
NGOs ambayo ilikuwa inaitwa Ukhawa. Nikafanya kazi pale, lakini wakati huo pia nikawa nasoma kama kawaida.
Kusoma hukuachi.
Naam. Baadaye nikajiunga tena na chuo kikiitwa St. Clements University ambayo ilikuwa ni open West Indies, lakini walikuwa na matawi yao pale.
Ndio.
Pale nikasoma tena diploma frontline management na nikasoma Bachelor of Business with Applied Management vile vile, lakini siachi harakati zangu za kuingia darsa kwa mashekhe.
Okay.
Nilivyomaliza kusoma sasa, kwa kuwa nilikuwa na interest kubwa ya kuishi South Africa, nikafanya tena safari. Hapo sasa nikiwa na akili zangu timamu.
Uko timamu sasa.
Maana yake sasa hapo nina plani, najua sasa ninachoenda kukifuata ni nini.
Na
Alhamdulillah nikafanya safari, nikafika South Africa, nikafika mji wa Pretoria. Lakini nilivyofika pia pale, kwanza kabisa nikaangaza ni wapi ambapo naweza kupata shekhe nikasoma kwa mazingira.
kwa mazingira yangu yale yale ya kwamba kusoma sikuachi.
Lakini pale ikawa vigumu sababu kulikuwa hakuna daura hizi darasa kama za kwetu. Ikawa pale lazima upate chuo rasmi cha kusoma. Ile kidogo ilinitia ugumu sababu sikuwa najua vipi nifikie katika hivyo vyuo. Alhamdulillah, baada ya kukaa muda mchache nikapata kazi. Kwanza kabisa nilipata kazi ya security. Na nilipata hii, sikuwa na experience yoyote, lakini kwa kuwa tu nilikuwa na mwelekeo wa lugha, kwa hiyo katika interview nikaperform vizuri, nikachukuliwa na nilifanya katika hoteli ilikuwa inaitwa Don Sweet.
Wakakuchukua Down Street Hotel.
Naam, hotel.
Na hapo una diploma mbili, una bachelor moja, lakini umeenda na ukafanya security.
Naam. Naam. Nikafanya security.
Tuendelee hapo.
Nimefanya pale kwa muda. Wale mabwana wakataka kutransfer sisi tutoke Pretoria twende Johannesburg. Mimi kwa kuwa tayari mazingira nilikuwa sha control vizuri, harakati nyingine baada ya pale nikaona hapana.
Ushazoea sio kweli.
Mimi nikamwambia bwana, mimi niacheni hapa hapa. Sikukaa sana pale mtaani, nikapata tena kazi ambayo hiyo ilikuwa ni duka, lakini ni Islamic Tools ambalo walifungua kaka yetu mwenyeji hapa, ni pale pale Tandale, ambaye yeye alienda zamani sana.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kusikia nipo, akanitafuta akaona basi kwa sasa naweza kufanya jambo. Kwa hiyo akafungua duka ikiwa mimi ni msimamizi. Na duka lile lilikuwa ni vitabu vya dini na nguo za Kiislamu, kanzu, abaya na mafuta mazuri, lakini non alcohol tu.
Swala.
Kwa hiyo pale sasa ndo nikapata fursa ya kuweza kujua wapi nitaenda kusoma. Kwa sababu wanunuzi wakija, wanunuzi wengi wanafunzi Wahindi wengi.
Wengi ni watakuwa wanafunzi au Sheikh.
Sasa Wahindi wakija akiangalia angalia vitabu muda mwingine haelewi, anakuuliza hiki kinahusiana na nini au hapa wamesema vipi. Kwa hiyo kwa kuwa ninamwangaza namuelekeza.
Unamwelezea
Sasa wale wateja wakawa wanajiuliza, sasa huyu inakuwaje alafu yupo hapa?
huyu bwana msomi wapi?
Kwa sababu kule South Africa ukiona ilmu walau kwa uchache kiukweli ni tunu. Tofauti na huku sisi nyumbani maalim ni wengi Sheikh. Kwa hiyo kuone inakuwa haionekani kwa sababu imekuwa ni kawaida katika kila familia kuna watu ambao wanaojua Islam.
Ndio maana wakati mwingine hata thamani yake hatuioni thamani yao.
Basi siku moja akaja muhindi mmoja akauliza, umesoma wapi? Kama bwana, mimi nimesoma nyumbani Tanzania. Mbona nakusikia unasoma Qur'ani vizuri? Kuna wasomaji wazuri sana. Nikamwambia naam, sisi familia zetu Qur'ani ndio chakula. Sasa mbona unafanya kazi hii? Kaambia mimi huku nimekuja kufanya kazi, ingawaje kusoma na kutafuta sana, lakini siwezi kukaa nikasema nangoja kusoma wakati pana mahitaji mengine.
Lakini
Kwa hiyo akaniambia mimi naweza kukutafutia chuo. Nikamwambia hiyo ndo nukta muhimu. Nikamwambia mimi nataka maelekezo kutoka kwako, nafanyaje? Pale mtaani kuna harakati nyingi. Nilikuwa na kijana mwenzangu pia alikuwa anatamani kusoma, ni Mtanzania.
Naam. Kusoma. Naye ni Mtanzania. Okay.
Sasa mimi yule bwana aliponiambia vile, akanambia vyuo vipo vingi. Nikamwambia mimi nataka unichagulie chuo ambacho unahisi wewe ni madhubuti. Akanambia vyuo hapa mjini vingi, lakini mjini ndo mjini. Kama upo tayari kweli kusoma mimi nitakupeleka, lakini ng'ambo ya mji. Nikamwambia mimi nipeleke popote kwenye kusoma.
Kwenye kusoma mi popote naenda.
Akanambia nitarudi. Siku ile nilivyorudi nikamwambia yule kijana, nikamwambia bwana, kuna mtu katokea anasema kuna sehemu ya kusoma. Na yeye kiu yake ni kubwa. Na nilinote lile jina. Palikuwa panaitwa Danakol kwa Zulu Natal. Yule bwana nilivyomwambia panaitwa Danakol kwa Zulu Natal, yeye kwa kuwa yupo free mchana, haendi kazini, shughuli zake ni za pale pale, akaingia yeye katika harakati ya hichi chuo ni wapi.
Moja kwa moja akatufuatilia.
Kwa hiyo yeye bwana yule alifanikiwa mapema kwenda kwa sababu alifuatilia mwenyewe. Sasa mimi naingia kazini, kwa hiyo mimi kama nimsubiri yule bwana.
Unasubiri yule bwana muhindi.
Wakati yule kafika kule chuoni, akanipa mie taarifa kwamba bwana shekhe, huku pazuri.
Naam.
Kwa sababu mimi jina la ushekhe katoka babangu toka mdogo, mwenyewe ananiita shekhe.
Anakuita shekhe.
Ingawaje sijafikia stage ya ushekhe, lakini mwenyewe alikuwa amenibatiza mapema Shekhe Idris alivyokuwa akiniita. Kwa hiyo alivyonipa yale mawasiliano kwamba bwana chuo pazuri nimefika, nikamuuliza situation zipoje hapa, akaniambia each and everything yani free of charge. Nikamwambia basi sasa ngoja na mimi nijiandae. Bahati nzuri haijapita siku nyingi yule bwana akarudi. Akaniambia bwana, nimepata sehemu inaitwa Newcastle. Mwenyewe kule anaita Newcastle.
Tofauti na pale.
Tofauti. Nikamwambia mimi sasa huku Danakol vipi? Akaniambia Danakol sikufika. Nikamwambia sasa mimi kuna mwenzangu kashatangulia huku Danakol. Na kwa jinsi ambavyo maisha yalivyo itapendeza nikiwa naye pamoja yule bwana. Sababu tushazoeana na tuna mambo mengi tunafanya. Yule bwana akasema hamna shida. Kama umepata mawasiliano yote kila kitu basi hamna shida. Basi kwa kuwa yeye alinipa ndo mwanzo kunianzishia na alhamdulillah akanisupport kiasi fulani, kwa sababu mazingira yetu unajua tena full jeans, zile zana tunakuwa kidogo zinapungua. Kwa yule bwana akafanya ziara alhamdulillah, akaninunulia baadhi ya vitu, akanipa fulusi kiasi fulani kwamba bwana hizi utaenda kuanzia, na nikamwaga kaka kwa kuwa mjomba wangu ni kaka mjomba, sababu ana mahusiano na mamangu lakini tumezoea kumuita kaka.
Zimepungua na. Umri.
Akaniambia bwana hilo ni jambo zuri. Ingawaje alikuwa kidogo na maumivu kwa sababu jambo lake lita stop.
Kwa sababu yeye pale
Lakini akaniambia wewe nenda, mimi nitasimama hapa. Alhamdulillah nikafanya ziara ya kwenda, lakini safari ilikuwa na misukosuko sana kwa sababu njia za kule ni Wazulu, na Wazulu hawataki kuona unazungumza lugha yoyote zaidi ya Kizulu. Yaani wao ndo furaha yao na watakutia ugumu.
Ukiongea Kizulu
Na nilipata ugumu Sheikh, sababu niliondoka alfajiri lakini nilifika usiku.
Kule mnaenda kwa basi.
Kwa basi, taxis hizi, daladala.
Wewe safari mlienda kwa basi.
Mimi hapana. Mimi nilichukua taxis, tunaita taxis hizi Hiace. Nikapanda pale mpaka Joburg. Joburg pale nikachukua mpaka sehemu moja inaitwa Dannhauser. Dannhauser nikafanya harakati nikafika Danakol. Kufika Danakol nikapokewa alhamdulillah.
Mikwamo gani ambayo walikukwamisha Wazulu?
Ndio kama hivyo ukifika, kwa sababu sehemu hujawahi kufika, lazima utauliza, bwana mimi nataka kwenda sehemu fulani.
Kwenda sehemu fulani.
Wewe unauliza kwa lugha, kwa sababu ni English. Unamuuliza kwa English, yeye anakujibu kwa Kizulu.
Yana kujibu Kizulu.
Na haendi popote shekhe, utakachomuuliza yeye anaganda pale pale.
Kizulu.
Kizulu. Sasa na mimi sikuwa najua Kizulu. Nikasema sasa huu mtihani. Kwa hiyo nikatumia tu akili yangu mwenyewe, nikaenda mpaka kwenye vile vidaladala na wauliza, alhamdulillah, nikapata support mpaka nikafika. Na wahuni pia kama kawaida, ukiwa umebeba begi lako watalitamani. Utavutwa huku na huku.
Kwako wewe changamoto ya kuchukuliwa kama hivyo begi au kuibiwa kama hivyo kiasi cha pesa ulichopewa ulikutana nayo wakati unaelekea hiyo safari yako?
Mimi katika safari hiyo sikukutana nalo, lakini wakati wa likizo Joburg pale nilifika usiku pale, jamaa wakaleta sana fujo shekhe.
Wakataka kukuchukulia.
Maana nimesimama nasubiri gari, akaja tu mmoja ananiambia nipe hela yangu. Nikupe hela yako vipi? Wakikuona anajua huyu mtu wa gani, wanajua wenyewe anaita mjomba. Mjomba nipe hela yangu. Nikupe hela yako? Nimekusaidia mizigo kutoka kule mpaka hapa. Mizigo gani umenisaidia?
Anaanzisha tafrani tu hapo.
Anataka pesa. Mimi nikamwambia mimi sikupi pesa shehe, hujabeba mzigo wangu wote. Pakazuka varangati pale, wale mabwana wanaika visu vyao hapa. Wana visu ambavyo wakifanya hivi vinajipress. Kwa akijipress kile kisu popote atakapokea manake akanionyesha hivi.
Kimekuchoma. Kimekuchoma.
Akaniambia unaona hii ndo, yani hii usiponipa hela mimi nikamwambia shehe mimi sikupi. Kwa sababu si wenyewe si tumetoka mazingira ya kiuni. Naambia sikupi. Wakatokea wenzake, bahati nzuri wale makonda, mtu mzima mmoja akaniita akaniambia mpe tu hata rendi 50. Naambia rendi 50? Nimpe rendi 50, rendi 50 mimi nakula siku 5.
Mpaje
Siwezi kumpa. Wale wenyewe ndo wakatoa rendi 10 wakampa yule bwana.
wale wa kwenye gari.
Wale makonda makonda pale wakampa, mimi nikaingia kwenye gari. Lakini nikamtizama vizuri yule bwana, najua watu wauni wote lazima Joburg, lazima Pretoria wanafika. Nikamtizama vizuri na nikamwambia, shehe tutakutana.
Kwa umekariri.
Basi ilikuwa hivyo katika harakati hizo za kwenda na kurudi, hizo tunakumbana nazo sana. Wezi kule ni kawaida, kukabwa, ubabe, umetokea sehemu yani ukiwa kidogo hujui kuongea ongea basi wana kama hujafa basi watakuvua kila kitu.
Ubabe kama hivyo.
Kwa hiyo nilifika chuoni alhamdulillah, nikafanya interview pale, wakanitaka nianze mwaka wa 3. Lakini kwa kuwa najua maarifa nayo, kuna vitu navihitaji. Nikajua kabisa nikianza mwaka wa 3 kuna mambo nitakosa. Nikaambia hapana, mimi niacheni nianze mwaka wa kwanza. Nikasema hapana, najua. Nikaambia hapana, mimi nina akili zangu timamu kabisa.
Niacheni anze.
Naomba nianze chini huko. Alhamdulillah wakanikubalia. Nikaanza mwaka wa kwanza, nilipofika mwaka wa pili nikapewa taarifa babangu kufariki. Ilikuwa 2016. Kwa hiyo pale nikapata changamoto sasa. Natakiwa nije kumzika baba. Kawa na mtihani na unatokaje mbali, kwa sababu ni mbali. Na sikuwa na uzoefu wa sana kule, kwa sababu sana tunakuwa tupo chuoni.
Haswa kwenye safari za dharura kama hizo ambazo wanakuhitaji urudi.
Sasa nafikiria nitoke hapa, ukitaka usafiri hapa wa ndege, niingie mjini. Haiwezekani. Nikasema ni bora nirudi Pretoria. Kwa hiyo nikarudi Pretoria. Nikatathmini sasa napataje nauli ya kurudi nyumbani. Aha, alhamdulillah nikakumbuka kwa sababu wakati wa likizo zile tulikuwa tunapata opportunity. Hususan mimi alhamdulillah kwa sababu nilikuwa ni msomaji mzuri wa Qur'ani. Kwa hiyo walimu walikuwa wanapenda sana zile Ijumaa kunichukua. Wao wanatoa hutuba, mimi naswalisha. Kwa hiyo katika harakati zile nikapata opportunity sehemu moja ilikuwa inaitwa nimeisahau, lakini ni Johannesburg. Kuna mji mmoja pale wakanihitaji kwamba bwana huyu likizo tunamuomba. Kwa hiyo likizo zangu zote mimi nikawa naenda pale na marhum Thabit.
Ulikuwa unakwenda.
Yeye huyu alikuwa mwaka wa mwisho.
Okay.
Huyu ndo nilikuwa naongozana naye.
Mwenyezi Mungu amjalie nuru na amtie peponi.
Amin.
Amefariki mwaka jana.
Amin.
Yeye huyo alhamdulillah alipata kusoma mpaka mbali sana. Na alikuwa mtu maarufu pale South Africa.
Okay, mashallah.
Mwaka jana alifariki. Kwa hiyo nilikuwa naye kule na nikawa naendelea kusoma kwake. Kanapata pata pale. Kwa hiyo sasa nikakumbuka, kwa sababu wale watu waliniambia, bwana we muda wowote ukiwa na shida njoo.
Njoo.
Na alhamdulillah hata nilipokuwa chuoni baadhi ya siku walikuwa wananifanyia fikra ya miamala ili niweze kusurvive vizuri.
Mambo uweze kuweka sawa.
Naam. Naam, kwa kuwa nilikuwa na namba pale nikaambia bwana mimi nimepata msiba natakiwa niende nyumbani. Alhamdulillah ikawa ni rahisi na tulikuwa naam.
Mwalimu Idrisa, ni kukatisha kwa nikutake radhi kidogo.
Ndio, bila shaka.
Nikukatishe. Mtazamaji na msikilizaji wa NCHA KALI Podcast, huyu ni Mwalimu Idrisa ambaye ndiye tuko naye leo katika NCHA KALI Podcast. Tunaangazia hatua zake za mabadiliko yeye kama Mwalimu Idrisa, lakini kutokana na muda wetu kututupa mkono, basi tutalazimika kwa leo kukomea hapa, ambapo amepata taarifa ya msiba wa mzee wake. Kwa hiyo analazimika kutoka South Africa kuja huku Tanzania kwa ajili ya kuja kushiriki kwenye mazishi ya mzee wake. Kesho inshallah, panapo majaliwa yake Allah, muda na wakati kama leo tutakuwa hapa kwa ajili ya kuendelea kusikiliza simulizi ya hatua za mabadiliko za Mwalimu Idrisa ambaye ndio mgeni wetu kwa siku ya leo. Mpaka kufika hapa hatuna la ziada. Mimi naitwa Rajab Msami, nilikuwa naye Mwalimu Idrisa Juma ambaye bado kesho inshallah tutakuwa naye tena kuweza kuendelea kusikiliza simulizi za hatua zake za mabadiliko. Nikutakia utazamaji mwema wa mfululizo wa vipindi vinavyoendelea hapa Africa TV, lakini kesho inshallah muda na wakati kama leo hakikisha unakuwa mbele ya runinga yako kuweza kutufuatilia. Lakini kama ulitufuatilia kwa kusikiliza, hakikisha kesho muda na wakati kama leo basi unafanya jitihada za kuweza kuendelea kufuatilia mahojiano ama hatua za mabadiliko za Maalim Idrisa Juma Ali. Baada ya kusema hayo, hatuna la ziada na kuaga kukwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.